Ama kweli uungwana ni vitendo. Huu ni msemo mashuhuri katika lugha ya Kiswahili ukimaanisha kuwa mtu akiahidi jambo wajibu wake ni kulitekeleza. Msemo huu umejiri kwa mwakilishi wa kuchaguliwa na wananchi wa jimbo la Wawi, Bakari Hamadi Bakari, wa kutekeleza kwa vitendo yale ambayo aliyaahidi kwa wananchi wa jimbo hilo kipindi kile alichopita kuomba ridhaa ya kuwatumikia wananchi. Leo mtangazaji wako nipo tena kukuwekea hapa mwendelezo wa utekelezaji wa ahadi mbalimbali zilizowekwa na mwakilishi huyo katika jimbo hili la Wawi wakati wa kampeni zake katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Tunasema ni mwendelezo kwa sababu hii siyo mara ya kwanza kwa mwakilishi wa jimbo la Wawi Bakari Hamadi Bakari kurudi jimboni na kutekeleza kile alichoahidi. Huu ndio uungwana. Basi leo mpenzi mtazamaji, tunaangalia suala la utekelezaji ahadi zake za kuboresha miundombinu katika jimbo hili pamoja na kutekeleza ahadi ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Katika kipindi hiki mwakilishi alianza ziara yake katika skuli ya Furaha, huko alikabidhi kiasi cha fedha taslim kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi wa kidato cha nne kwa kuwapatia huduma wanafunzi walio katika kambi wakijiandaa na mitihani yao ya taifa. Akiwa katika ziara hiyo, Mheshimiwa Bakari alitoa nasaha hizo kwa wanafunzi hao.
Hatukusita kuunga mkono juhudi hizi za viongozi wetu wa skuli, juhudi za mwalimu mkuu kwa kushirikiana na kamati yake ya skuli kubuni hichi kitu ambacho kimebuniwa sasa hivi kwamba angalau wanafunzi hawa tuwapunguzie mizigo huko nyumbani, mara baada ya kutoka skuli wawe wanapata masaa ya ziada ya kujisomea hapa, lakini na kusomeshwa hapa. Kila mtu anasema hapa, nilisikia juzi kuna mwanafunzi alisema kwamba walimu sijui hawatoshi, walimu hapa tuna vitu viwili. Kwanza kujisomea, upate muda mzuri wa kujisomea kile unachofundishwa darasani. Je, unacho kichwani? Kile ulichofundishwa jana juzi unacho? Tukikuruhusu uende nyumbani, shughuli ni nyingi. Na tutakubaliana hivyo kwamba ukifika nyumbani tunaambiwa kuna nazi, mara kachunge, huyo nenda shamba, yani hivyo. Lakini tukasema na kamati kaamua kwamba nyinyi mubakie hapa ili ule muda wa kukuna nazi, ule muda wa kwenda bondeni kuchunga, muda wa kwenda kupalilia, muda wa kwenda kugwaria muhogo, uwepo hapa. Kazi yako wewe nifanyaje? Ni kusoma. Tunahitaji mabadiliko, tunahitaji matokeo. Matokeo hayo ni nyinyi wanafunzi, si kamati ya skuli. Kamati ya skuli ina majukumu yake, mwalimu mkuu ana majukumu yake, sisi tuna majukumu yetu, lakini ninyi mna majukumu yenu. Majukumu yenu nyinyi ni haya ambayo tunafanya kuonesha kwamba athari yake nyinyi ni kufaulu, na mna uwezo mkubwa sana wa kusoma, na mna uwezo mkubwa sana wa kupasi. Lakini lazima mutake kwanza, mkubali hilo kwanza, mkubali kama mna akili, mkubali nyinyi wenyewe mna uwezo. Yani wewe mwenyewe jikubali, mimi nina uwezo, naweza kupasi somo lolote nitakaloamua nipasi, nitapasi. Jikubali mwenyewe, usisubiri mtu akwambie. Maisha sasa hivi yamebadilika, sio yanabadilika, yamebadilika na yanaendelea kubadilika. Maisha sasa hivi hayarudi nyuma, yanakwenda mbele. Ulimwengu wa sasa hivi tunasema ni science na teknolojia. Kila siku teknolojia zinazaliwa upya. Tunahitaji wasomi, tunahitaji watu wenye fani mbalimbali. Tunakutegemeeni nyinyi. Tunategemea hapa tutatoa madaktari, tunategemea hapa tutatoka mainjinia, tunategemea hapa tutatoka walimu, tunategemea hapa tutatoka nafasi mbalimbali ambazo watakuja kututekelezea Au kututetea katika nchi yetu.
Unasimama imara kututetea, kwa hilo tunakupongeza. Tena kwa kila idara metufikia, ahadi unatekeleza.
Ziara hiyo haikuishia hapo, kwani wajumbe wa kamati za skuli walipata kuzungumza yaliyo moyoni kwa kusema kuwa maendeleo hayawezi kupatikana bila ya kiongozi kutekeleza ahadi zao, ambapo alimpongeza mwakilishi kwa juhudi zake anazozichukua katika kuleta maendeleo ya wanajimbo hilo.
Hatuwezi kufanikiwa bila ya juhudi na utekelezaji. Ni mkweli na mtekelezaji wa ahadi zako, na hivi ndivyo serikali inavyotaka. Serikali inataka viongozi ambao wanakwenda sambamba na lile agizo la serikali. Serikali inataka maendeleo. Maendeleo hayawezi kupatikana bila ya viongozi kuchakarika na kufuata yale ambayo wameahidi. Hongera sana. Tunatoa shukurani kwa dhati kabisa hichi ambacho umetuahidi na kukitekeleza, na tunaahidi sisi kukifanyia kazi vizuri pamoja na wanafunzi wetu na kuonesha mabadiliko ya ufaulu kutoka mwaka uliopita na mwaka huu ujao na kuendelea. Sisi tunasema asante sana na hongera sana.
Hadi juzi kufikia jana, basi na utekelezaji huu uliopatikana leo, ni kweli kwamba wewe ni mtu wa ahadi na ni mmoja katika miongoni mwa wenye ahadi za Kiuislamu, kwa sababu hivi ndivyo Waislamu wanavyoweka ahadi, na ndiyo amri ya Allah alipotaka tutekeleze ahadi. Kwa hiyo tunakushukuru kwa ahadi ulizotuwekea na kufikia leo kwa ajili ya kuzitekeleza.
Tukushukuru kwa dhati kwamba umekuja kutekeleza ile ahadi ambayo kwamba uliahidi takriban wiki 2 nyuma. Leo ndio imefikia tamati ya kuithibitisha ile ahadi yako. Kwanza tunakupongeza kwa dhati ya nafsi yetu kwamba ni mmoja ambaye kwamba unaweka ahadi na baadaye kuzitekeleza. Kwa hiyo Allah akujalie hivyo hivyo, ukiweka ahadi pahala pengine, ukiweka ahadi petusie kwa jengine, basi uweze kutekeleza kadiri ya uwezo wa Allah atakao kujalia.
Ahadi ni deni, na usipotekeleza ahadi manake unaingia katika kundi la wanafiki. Kwa hiyo hataki aingie katika kundi hilo la wanafiki ambao adhabu zake ni kali sana. Kwa kutekeleza kwake ahadi, basi tumpigieni makofi sana, kwa sababu tunawataka viongozi kama hawa waungwana ambao wanajali maslahi. Kwa ufupi, mheshimiwa ni mwadilifu na hatujawahi kupata viongozi mfano wa viongozi ambao tunao sasa hivi.
Mwenyekiti, lakini wazazi wote kwa ujumla, kwa niaba ya wanafunzi tunawaahidi kuwa zawadi ulizoziahidi usipange kwa wingi, na tunaahidi kuwa tutaleta mabadiliko makubwa kabisa. Tunaahidi kuwa hii hela uliotutolea leo hapa ama huu msaada uliotupa leo hapa hatutouacha tu upotee hivi bure bure, na tutafanyia kazi kikamilifu.
Tunashukuru ujio wa Mheshimiwa Mwakilishi wa Jimbo la Wawi Bakar Hamad Bakar, na pia tunashukuru kwa kukubali kututekelezea ahadi yetu na kutusaidia msaada wa pesa ambazo zitatusaidia sisi wanafunzi ambao tunakaa kambi. Kwa hayo tunamshukuru sana Mheshimiwa Bakari Hamadi kwa kututekelezea ahadi zetu, na tunamwomba kwa Mungu amzidishie uwezo na imani hiyo hiyo. Kwa sisi tuna wenzetu wengine ambao watamuomba msaada, tunamwomba Allah amjalie imani ya kuweza kumsaidia, wala asisite kuwasaidia wanafunzi sisi na wenzetu waliokuwa na shida kama hizi au nyinginezo.
Aidha, mwakilishi katika ziara yake hiyo amepata kufika katika kijiji cha Mvumoni na kuwakagua wanakikundi cha Nguvu Hazichezewi ambacho kinajishughulisha na ufugaji wa samaki, upandaji mikoko, utengenezaji wa chumvi na ufugaji wa nyuki kwa kujionea pamoja na kuwatatulia baadhi ya changamoto walizonazo.
Lakini nimesema kwamba kwa leo nitakusaidieni mita 2 za waya, lakini pia nitakusaidieni karavati 2 ili angalau tuanze kuziba kwenye hayo maeneo ambayo yanawasumbua. Sasa tutaendelea kusaidiana kadri ya siku zitakavyo Sogea, lakini pale fursa zinapopatikana na uwezo unapopatikana. Na nyinyi kama ambavyo mnaendelea kusaidiana, mnaendelea kujitolea, mimi niwapongeze sana, kwa sababu tangia mlipoanza mpaka leo bado mmeendelea kushikana, pamoja na changamoto ambazo zinawakuta nyingi, pamoja na kwamba bado hamjaanza ile kupata manufaa makubwa, vinakufa kwa sababu tu ya kukata tamaa, lakini ninyi bado mnaendelea kushikana na mnaendelea kufanya kazi pamoja bila kujali mateso, bila kujali kazi ngumu ambazo mnazipitia hapa. Ni kuahidini zaidi kwamba mimi pamoja na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar iko pamoja nanyi, imeshashuhudia jambo hili na iko mbioni kuja kusaidia kuhakikisha kwamba changamoto za hapa zinakaa sawa.
Kuboresha miundombinu ya barabara Litia Tondoni hadi Mvumoni Furaha, uimarishaji wa chama maskani ya wazee Machomane, kukuza na kuimarisha michezo, kuongeza upatikanaji wa ajira kwa vijana. Wapi kikundi cha Nguvu Hazichezewi? Woza, twende.
Baada ya kutembelewa na mwakilishi wao, wanakikundi hao hawakusita kutoa shukrani zao kwa mheshimiwa mwakilishi kama hapa wanavyoeleza.
Jumla mradi huu unajishughulisha na shughuli mbalimbali zikiwemo ufugaji wa samaki, utengenezaji wa chumvi, ufugaji wa nyuki, upandaji wa mikoko. Kadri unavyoona hii kazi inavyoendelea, ni umoja wetu na ushirikiano wetu pamoja na wewe kuwa unatunga mkono bega kwa bega mpaka hapa tulipofikia. Kwa mshukuru.
Wengi sana wamekuja wakilishi, lakini huyu ni wa kuigwa pamoja na sheria yake ni tofauti na wengine. Wengine kwa akija ikishamaliza uchaguzi hata ile namba ya simu walikuwa wamefuta, yani hawana mawasiliano. Lakini na tukijaliwa 2025 mwakilishi wetu ni huyu hapa.
Kwanza tuko naye bega kwa bega, hajatuacha mtu kubwa na mambo yetu haya ya kufuatilia, kwaomba na sisi atufuatilie ili akiwa kwenye baraza ajue jamani, kuna kikundi chaitwa Nguvu Hazichezewi, kwa sababu Mheshimiwa Rais alitoa tamko ajira 300,000. Sisi Shehia Mvumoni tukachukua 50 hapa, wenzetu hawakujifahamu, tukifikiri zile za kuajiriwa kwenye meza, lakini sisi tulifahamu tukachukua 50. Kwa hivyo kwanza atupeleke salamu kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Jamhuri ya Muungano, ili dhamira yetu, ndoto yetu atufikishie.
Je, kwa upande wa ujenzi wa Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho kilichompa baraka za kusimama kukiwakilisha katika uchaguzi na baadaye kuchaguliwa, Mheshimiwa Bakari ana mchango gani? Ni baada ya kupata taarifa za kuhujumiwa kwa moja ya maskani ya CCM kwa kuchomwa moto huko katika kijiji cha Kibokoni, mwakilishi aliamua kufunga safari hadi kwenye eneo hilo na kujumuika nao kwa kuwapa mkono wa pole.
Kwa hichi ambacho kimetokea ni kitendo cha kusikitisha, cha kuhuzunisha sana, kwa sababu kama maskani ipo hapa na maskani haimkeri mtu. Vijana walikuwa wanatumia maskani hii kwa kubadilishana mawazo, lakini kupata habari mbalimbali kupitia vyombo vya habari, kwa sababu walikuwa na TV yao, walikuwa wanaendelea kuangalia na kufuatilia masuala mbalimbali hasa ya michezo. Lakini limetokea hili. Tukio hili tunalichukulia kama ni dogo, lakini kwa amani ya nchi na amani ya shehia si dogo. Kwa hiyo niwaombe tu, kwanza tuendelee kuwa wavumilivu, tusijibu mapigo kwa sababu hatumjui ni nani kafanya, wala tusimfikirie sisi nani kafanya. Tuache vyombo, kama tumesharipoti, tuviachie vyombo viendelee kufuatilia, viendelee kuchunguza, vyenyewe ndio vitajua ni nani kwa ushahidi kafanya jambo hili. Kwa hiyo nyinyi, hata kama kuna mtu alikuwa amesha muhisi mtu fulani kwamba kafanya, tuache, bakini watulivu, bakini kimya, tutajenga maskani nyingine mzuri zaidi ya hii iliyokuwepo. Lakini tuwaombe wanashehia hii, vijana, lakini na makundi mbalimbali, nchi yetu ni nchi ya amani. Sasa hivi amani ipo, utulivu upo wa kutosha, na amani hii imejengwa na viongozi wetu. Kwanza tuendelee kuitunza amani yetu, kwa sababu amani ni tunu.
ya nchi. Amani ni tunu ya nchi, na hatutoweza kumvumilia mtu yoyote ambaye ataleta uchochezi au viashiria vya kuivunja amani tulionayo. Kwa hiyo yoyote ambaye anahisi kwamba anakuja usiku haonekani, tutamuona, ataonekana, atakamatwa. Nikuombeni sana vijana, tuendelee kuitunza, kuilea tunu ya amani yetu. Tuacheni vurugu vurugu hizi, tuachane fikra za kisiasa, mitazamo yetu ya kisiasa tofauti, tujenge nchi yetu. Kama tumekaa kwa amani hapa, basi tuendelee kukaa kwa amani. Hamwezi kujua ni nani kafanya. Inawezekana miongoni mwenu kafanya, lakini nyinyi mshamfikiria mtu mwingine. Lakini tumesema pale mwanzo kwamba uchunguzi huu unaendelea kufanyika na atakamatwa mtu ambaye amehusika.
Kufuatia ziara hiyo, Changalawe Makarawe ambaye ni katibu wa UVCCM wilaya Chake Chake akatoa neno hili kwa vijana wa CCM kijijini hapo kwa kuwataka kuwa na uvumilivu.
Niwape pole sana vijana wenzangu kwa hili ambalo limewakuta, lakini niwatie moyo kwamba Chama cha Mapinduzi wilaya Chake Chake pamoja na Jumuiya ya Umoja wa Vijana iko pamoja na nyinyi kwenye changamoto zote mnazozipitia. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba msife moyo, muendelee kuunga mkono Chama chetu cha Mapinduzi, lakini pia muendelee kusimama na umoja wenu wa vijana. Sawa ndugu zangu, haya binadamu yana changamoto zake, na changamoto ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo ili tuzishinde changamoto ni lazima tuwe wavumilivu. Sawa? Tunaamini kwamba tuna itikadi za vyama vingine, lakini pia kuna vijana wenzetu ambao roho zao si njema. Sasa na sisi kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi ni lazima tuwe mfano kwa watu wengine. Kama tunavyoamini umoja wa vijana ni tanuru la kuoka viongozi, na sisi tunategemea vijana wetu wa umoja wa vijana baadaye wafike mbali na wawe viongozi wakubwa.
Nao baadhi ya vijana wa maskani hiyo walitoa malalamiko yao kwa mwakilishi wao na kuomba kusaidiwa kujengewa maskani nyingine ili kuwa na sehemu ya kubadilishana mawazo.
Iliunguza moto juzi kuamkia ilikuwa Jumamosi,
Siku ya Ijumaa kuamkia Jumamosi.
siku ya Jumamosi kuamkia Jumamosi.
Hii ya juzi.
Hii ya juzi. Hii ya juzi.
Kwa hiyo iliungua moto hii na taarifa zikafika juu, na cha kusikitisha sheha tulimwamsha usiku hajapeana hii taarifa, na jitihada tulioifanya kwa sasa tumeomba eneo kwa ajili ya kujenga maskani mpya ambayo ndio pale tayari tumeshajiandaa kwa ajili ya ujenzi na tumefikisha taarifa ya juu kwa kiongozi wetu mwakilishi atusaidie saruji pamoja na licha hivyo eneo hili hapa mwanzo awali kwa maskani ya chama saba ilikuwa ni rasmi sasa hivi kwa mpaka yani mikoa taifa kila kitu kinajulikana.
Wapi hapo?
Ile hapa na migomba ile hapa.
Ila.
Unafahamu? Kwa sasa ile maskani nataka tuirudishe tena upya. Tayari.
Kwa hiyo hiyo ndio eneo halali kabisa kwa ajili ya maskani linalofahamika.
Hilo ni eneo la halali sasa hivi.
Mpenzi mtazamaji, hayo ni sehemu ya ziara ya mwakilishi wa jimbo la Wawi wilaya Chake Chake Mheshimiwa Bakari Hamadi Bakari aliyofanya hivi karibuni katika jimbo hilo, ikiwa ni kutekeleza ahadi zake pamoja na kupokea changamoto zinazowakabili wananchi. Hadi hapa tumefikia mwisho wa kipindi hichi. Mwandaaji na mtengenezaji langu jina ni Fatma Suleiman. Endelea kufuatilia chaneli yetu ya Jicho Letu TV ili usipitwe na matukio mbalimbali ya kuburudisha na kuelimisha. Asante na kwa heri ya kuonana.
Wendo mfano haina budi kupongeza, mefanya mambo mengi kiukweli, wewe unaweza. Michezo meboresha, Wawi inapendeza, motisha kwa wanafunzi ilani kuitimiza. Una karabati na kujenga shule zetu, umetoa msaada kwa yatima ndugu zetu. Yani Wawi safi, barabara safi, maji safi, kila kitu safi, ni mengi hayahesabiki.
Kabakari